Abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mwalimu wa umma kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuwezesha kuswali salatu Juma nyuma ya imamu. Hiyo ni shukrani kubwa. Vile vile nashukuru, natoa shukrani kwa kupata nafasi hii ili kuelezana majambo matatu mawili. Ndugu zangu wa Kiislamu, nafikiri mnaona sura nyingi mpya, hata mnashangaa. Kuna Sheikh Hashim, kuna Sheikh Rum, kuna Sheikh Abu Sanad, Sheikh Juma, nafikiri maarufu namjua, ama wengine wamjue, lakini ukiangalia hizo sura utajua huyu tayari ni mtu wa Mangawani. Kwa hivyo kuna ule ushangao, kwa nini hawa leo wamekuja? Naam, tumekuja kwa sababu wallahi ni masikitiko makubwa. Sisi ni madai wa hapa Mangawani, ni watoto wa hapa Mangawani, tunafahamika. Lakini la kusikitisha kwamba sisi tumeketi, kwamba sisi tunafanya tunapeleka dawa sehemu zingine, tuna kundi kubwa ambao tunatoka nalo na kupeleka dawa sehemu zile, lakini tukafikiria kwa nini sisi tunafanya jambo hili kwetu nyumbani, hii dawa hii haijafika? Kwa nini hili kundi halijafika katika nyumbani? Hii ni maswali makubwa tutaenda kuulizwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasimama tukaketi, tukaona kwamba ni lazima tufike Mangawani, tuwaalike maratibu Mangawani kwamba kuna nini, kuna vijana wenu ambao wanataka kukualika nini, kwamba kuna kundi ambalo litakuja kwa ajili ya nini, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni masikitiko makubwa. Mimi nitachukua dakika chache kwa sababu pia wenzangu waguseguse, kwa sababu leo Abu Hasanata amesema maneno makubwa leo. Leo kuna watu ni Muislamu lakini bado anasema mimi kuna wanyama wangu si wasafi, maneno ya ushirikina hayo. Na leo Waislamu maneno haya wako nayo, yeye ni Muislamu lakini bado ndani yake kuna ushirikina. Leo Uislamu wewe uko vipi? Uislamu wetu leo kweli. Leo Uislamu wetu ndugu zangu Waislamu, leo mtu ni Muislamu lakini bado yeye anathamini mambo ya kifuru. Leo ni Muislamu bado yeye anaenda kayambani. Leo ni Muislamu yeye bado anaenda kwenye viduku, na yeye ni Muislamu. Sasa tukaona watu wataishi vipi na Uislamu huu mpaka lini? Huu Uislamu huu ndio tutaenda nao kwa Allah. Tukaona hii ni matatizo, lazima tuje na wale wenzetu ili tueleze ule Uislamu ambao waliishi wenzetu Bwana Mtume na maswahaba wake, kwa sababu ule Uislamu wetu sisi kabila, wewe Uislamu wako kama hauna mila basi wewe si Muislamu. Leo Uislamu wetu ni huo, ni Muislamu lakini mila imejaa. Sasa hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu. Leo tutaswali sisi miaka 50, lakini tukienda kwa Allah tuna hasara, kwa sababu Uislamu wetu umechanganya na mila. Utaki kutoka wewe 40 huku matangani huku, huu si Uislamu. Sasa tutauvua vipi? Tutaondoa hii hali gani hii? Ndugu zangu katika imani, leo watu wetu wanakufa hali ya kuwa si Waislamu. Mimi naweza kusema hivi kwa sababu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala kalami akhir la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yale mwenye kutamka maneno yake ya mwisho la ilaha illa Allah anaingia wapi? Peponi. Sasa nataka kuuliza ndugu zetu, sisi Waislamu watu wetu wanakufa, ni nani katika watu wetu mmoja alisema kwamba huyu alikufa na la ilaha illa Allah? Sisi tunazika leo, ni nani ambaye anaweza kuleta ushahidi kwamba wao ambao tunawazika kuna mmoja wetu alitamka la ilaha, na Mtume anasema mwenye kuyatamka maneno hayo anaingia peponi. Je, kama sisi neno hili atamka tunaingia wapi? Hii ndio hasara hiyo ndio.
Hii ndiyo hasara, ndugu zangu Waislamu. Ndio tukaona sasa vipi watu wetu watapata hii kalma la ilaha illa Allah baada ya kufa, wakati wa kufa wataipata vipi? Kwa sababu ikikosekana ni maana ni hasara, ni kuingia motoni, kwa ushahidi wa maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumekuja hapa si kwa lengo lingine, bali ni mwaliko kwamba sisi inshallah kuna kundi kubwa sana ambao sisi tunafanya dawa huko ndani, lakini sasa kwa nini sisi tukaonelea, kwa nini kundi hili lisije Mangawani? Kwa nini tusipeleke dawa hii Mangawani? Si kuna watu wetu? Ndio ukaona sisi tumekuja kwa lengo hilo, si kwa mambo mengi, si kwa mambo ya biashara. Ndugu zangu katika imani, mimi sitakuwa mrefu kwa sababu kuna wenzangu nao pia watabaruku. Kwa hivyo lengo la kwamba sisi tumekuja hapa ni mwaliko wa nini? Wa kundi la dawa ambao tutatangaza tarehe yake ili liwe hapa. Kwa hivyo tunawaalika ndugu zangu, tukiwa tutatangaza watu waje kwa wingi, waje wasikize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitakuwa mrefu, nitakomea hapa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Kile ustadhi dakika kidogo kidogo.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu katika imani, nafikiri mzee amezungumza, isipokuwa labda watu kwa mkuana tu na kuweka tahadhari. Na kwanza tunashukuru Allah tabaraka wa taala. Waislamu, Sheikh ametangulia kwamba hakuna hata mgeni mmoja hapa, wale wale azukuru wenu, alamu zenu, awa zenu. Lengo ndetu ira bomba mali hadha rasul yaakulu tuama yamshi fil aswaq. Lengo ni hilo hilo moja tu, lakini lengo hili Nuhu alayhi salatu wasalam kapelekewa watu wake, inna arsalna Nuha ila qaumihi faqala madha qala Nuhu ibudu llaha wattaquhu watiun. Nuhu kaambia jamaa zake, aratwara ziribe, aratwara mwakuro, aratwara mwabumba, mwabuduni Allah. Na kila mtume kaja na njia hii, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Lakini akaraza gada ajabu, ilikuwa shida ngumu kwa kusema tu mwabuduni Allah. Nuhu kapata kazi ngumu, na ndio mpaka ukiona leo watu zungumza watu kwana ngamba vingaratu gara hii taanza hii vurugu kwamba mbavi ngatugara unaona kaza naka mbavi ngatugara. Hata Nuhu ilikuwa hivi. Angalia Nuhu kaambia tu watu wake, watu wakaweka t-shirt hapa na pia wasisikie Nuhu unazungumza nini. Ndio kila siku nasema uno Muhammad uko na afadhali kubwa sana, sisi tuko na afadhali sisi, lakini tatizo ni moja, sisi tunasikiza vimala kitu tafuta kuenda. Wale wenzetu watu wa Nuhu walikuwa na hawasikilizi, wanaweka nguo wasipate Nuhu anazungumza nini. Sisi nasi tunasikiliza, lakini tukiondoka hapo vile vile tuko vile vile. Kwa ndugu katika imani, grupu hii ni ya amani, ni ya kueneza neno la Allah. Tuwe tayari tuna hilo. Mkusikiza neno Mwenyezi Mungu tu. Takuomba ango bosi wala msishange na lolote, ngala tu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini angalia Muhammad alivyoambiwa, angalia Nuhu alivyoambiwa. Watu ukitaka kuteta na tumwambie muabudu Mwenyezi Mungu. Angalia Waislamu ndio wetu. Hivi sisi Waislamu hii yote ni khera kwamba mbona mangani kafa vino? Yani sisi twaswali Ijumaa mpaka Ijumaa ikafika kiwango hicho maanake. Angalia, nilikuja tangu saa 3 hapa nasubiri jamaa zangu ababi akoya babi, mtu anakuja saa 6 msikitini, yaumul jumaa, yaumul jumaa, yaumul adhim, ikiwa leo sikukuu ya Waislamu, mbona bado uko nyumbani wewe? Mpaka tunasema kwani ambandiani ababi fungu amba yeye ya kuvugura babi babi. Angalia tunavyoishi Waislamu. Lakini ukizungumza hivi kaka bavyo na batweza saa 5. Ni Ijumaa njoo saa 3, kwa hata saa 2 kuna cha uje msikitini. Si ni Ijumaa yetu, kuna shida gani? Kwa Waislamu sitaki nirefushe, temu zimeenda sana. Lakini tuko hapa kwa ajili ya Allah, hilo tu. Na Sheikh ataeleza ni siku gani itakuwa hapa, Igo sigo gangu, lakini si grupu hii ni kueneza neno la Allah tu. Tuwe tayari watu wa Mangawani wanakuja ndugu zetu, ndio sisi anawashimu anusadu hiyo pia ngwa Mangawani yule wengine atakuwa tazeleze mwenye, lakini mwanangu huyu mwana wenu ajana mzukuru wenu mtoto hapo Mangawani huyu atazeleza mwenye. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ndugu zangu Waislamu, hii ni furaha kubwa kwa sababu kuna wenzetu wanakosa ukumbusho kama huu ambao kwamba sisi leo hii tunaupata kila baada ya wiki kwa siku moja, labda siku mbili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nasikia raha sana kuwaona ndugu zangu Waislamu kukusanyika katika msikiti huu Nuru ya Mangawani. Licha ya kukusanyika katika msikiti huu wa Mangawani, tuko na taarifa kwamba tutapata kundi ambalo kwamba litakuja kuja hapa kutulingania na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, kwa uchache wa dakika nataka kuchukua, Mwenyezi Mungu anatuambia fala khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nasi. Sasa hili kundi ambalo kwamba tunaliandaa lifike hapa liko katika stage 2. Pale namba 2 inasema al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Wale wanaokuja hapa wanakuja kwa lengo la kutuamrisha mema na sisi kutukataza maovu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, afadhali ufike, kwa sababu hicho kikao ni kikao ambacho kwamba ni miongoni mwa vikao ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaviridhia. Kikao cha dawa, kikao cha Waislamu wanaokaa kulinganiana mema, kukatazana maovu. Hicho ndicho kikao ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakichagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaridhia vikao vitatu. Kikao cha swadaka kikiwa ni cha kwanza, kikao cha kuamrishana mema na kukatazana maovu ni kikao cha pili, na kikao ambacho kwamba watakaa wawili au watatu Waislamu ili kusuluhishana katika migongano ya kidunia. Kwa hivyo tuweke akilini haya maneno, hawa watu wakija tusiwakose, tuweze kupata istifadi, kwa sababu kuna yule ambaye kwamba hakusoma elimu yake anaipata stage hii. Yule ambaye hakupitia mlango wa madrasa, basi hiyo elimu inayokuja, ndugu zangu, tuichukulie umuhimu, kwa sababu imamu anatuambia kwamba Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman At-Tamimi anatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuamrisha, ilamu, anakuambia jua wewe mwanadamu, rahima in annahu rahimahu rahimakallahu, Mwenyezi Mungu akurehemu, annahu, hakika yeye Allah, yajibu alaina, anatuambia kwamba inatupasa juu yetu sisi kama Waislamu, an ya'rifa arba'a masail, kuyajua mambo manne. Wacha niyagusia haraka haraka tukate hapa. Jambo la kwanza, alula, jambo la kwanza nasema alilmu, kuijua ilmu. Jambo la kwanza kabisa natuambia nini? Kuijua ilmu. Ma huwa alilmu, ni nini hiyo ilmu? Wa huwa, na huko kuijua ilmu, maarifatullah, ni kumjua Mola wako, ni kumjua Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi na wewe. Wa maarifatu nabii, na kumjua nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo. Wa maarifatu dini lislami bil adila, kisha ujue hii dini kwa dalili zake, si kujua dini tu na hauna dalili. Utachanganya watu, utadanganya watu, utapoteza watu. Athania, jambo la pili, alamalu bihi, uifanyie kazi baada ya kumjua Mwenyezi Mungu wako na ukamjua nabii wake na ukaisoma hii dini na dalili zake, kisha wewe mwenyewe ifanyie kazi. Si wajua mtu akifunga atakikana afanye jambo fulani, mtu akifunga atakikana afanye jambo fulani, basi ukifunga hiyo somo ndio inayotakikana. Mtu anaenda hija anajua wazi kwamba nikienda hija kuna mambo nitakana niyashikilie. Unaenda hija ukijua hija haitaki jambo fulani, hapo umepitia lile la kwanza ambayo ni ilmu. La tatu, athalithatu, hilo jambo la tatu anasema ad-da'watu ilaihi, Baada ya kuwa umeisoma ilmu, umeiweka kichwani, unajua unachokifanya. Jambo la pili, uifanyie kazi wewe mwenyewe. Kama nkuso, unajua swala, mtu anaanza kutawadha, naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi mpaka mwisho, swala yako ndio inakamilika. Ukitoka hapa, ad'awatu ilaihi, kisha uilinganie wenzako. Si ushasoma, ushaifanya kazi mwenyewe, sasa itoe kwa wenzako. Ndio wale wenzetu wanakuja kutupatia yale waliofanya, walioyasoma kule na washafanyia kazi, sasa wanatuletea na sisi hapa Mangawani. Hii ni bahati kubwa. Wenzetu wanakaa hawajui Allah mpaka dakika ya mwisho, na ataenda kuulizwa man rabbuka, atajibu nini? Jambo la nne la mwisho natafungia pale pale, nasema asabru ala adha fihi. Sisi tunaozunguka kuambia watu maneno ya Allah huwa tunapata misukosuko kila aina. Kila mtu anakuambia na kurusha mnaku, yule ni hivi na hivi, yule bado hajapatikana nini, hajapatikana, iko siku atapatikana. La, hilo ukilisikia wewe kwamba unadai watu, fanya subra, kwa sababu tushaelezwa yatatokea kwa ule ambaye kwamba analingania watu. Asabru ala adha fihi, uwe na subra kwa misukosuko itakayokupata, usibabaike. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.